Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na uchaguzi mkuu pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia ufanyike hivi karibuni. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunategemea ufanyike mwaka 2024 na uchaguzi mkuu tunatarajia ufanyike mwaka 2025. Kutokana na uchaguzi huu sasa, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumza kwa kina kuhusiana na uchaguzi huu ambao tunatarajia ufanyike mwaka 2025 pamoja na 2024 kwa serikali za mitaa. Lakini viongozi wa chama pinzani pia wamekuja na yao kuzungumzia uchaguzi huu. Je, wamezungumza yapi katika mikutano mbalimbali ambayo imefanyika? Kuna mikutano ambayo imefanyika hapa nchini ya vyama pinzani kuzungumzia hili swala la uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kuna mivutano mbalimbali, watu kutaka kubadilishwa kwa katiba na kutaka mambo mengi yafanyike kwa ajili ya kufanya uchaguzi uwe halali. Watu wamekuwa na fikra mbalimbali kwamba uchaguzi ambao umekuwa ukifanyika nchini Tanzania umekuwa ni wa rushwa. Kwa hiyo wamefanya mambo mengi sana kulidhibiti hili. Wamejadili vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia katika uchaguzi ujao. Ni pamoja na kubadilishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kubadilisha wasimamizi wa uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Haya pia ameyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu katika mkutano wake alipokuwa yuko jijini Arusha. Ameyazungumza haya ni pamoja na kwamba viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watumishi kwa ujumla, walimu na watu wengine ambao walikuwa wakisimamia uchaguzi huu wasiweze kusimamia mwaka 2025. Hii inaonyesha kuwa ni baadhi ya njia ambazo zimetumiwa na viongozi wengine wa chama tawala kupitisha kula ili waweze kujipatia madaraka kwamba wao ndo wamefaulu au wamepita katika uchaguzi huo. Kwa kutokana na haya ambayo yamezungumzwa, kuna viongozi mbalimbali wa vyama pinzani na viongozi wa staafu mbalimbali akina Peter Mizengo Pinda wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uchaguzi huo. Naomba kabla hatujaenda mbali au kabla sijaongea sana, nitakuacha na video hii uweze kuangalia na kusikiliza kwamba ni vipi ambavyo vimezungumziwa katika mikutano mbalimbali ambayo imefanyika hapa nchini. Na kuacha na video hii ili uweze kusikiliza kwa makini. Pia na kuomba usisahau kutoa komenti yako pale chini. Utaandika kitu chochote ambacho unahisi nchi ifanye nini ili kufanya uchaguzi uwe halali, na unahisi ni nini pia ambacho kinatakiwa kifanyike, au ni changamoto zipi ambazo wewe unaziona katika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa naomba nikuache na video hii, naomba nisiwe mwongeaji sana, lakini usisahau kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, kwa sababu tunapokuwa tunaleta habari kama hizi zinaweza vikakufikia kwa haraka zaidi endapo utakuwa umesubscribe, utakuwa umejitofautisha na mtu ambaye hajasubscribe katika channel yetu ya Mzawa Media. Naomba nikukaribishe utazame video hii, twende sambamba. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Karibu.
Wakizungumza katika mkutano maalum wa kutathmini utekelezaji mapendekezo ya kikosi kazi katika mada iliyoangazia hali ya kisiasa nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wamesema
kwamba kwa uzoefu tulikotoka, kutegemea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao ufanyike bila kufanya mabadiliko yoyote, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo napenda kushukuru hiyo dhamira na nihimize maboresho hayo yafanyike kwa njia ya uwazi.
Nataka kuweka utofauti kati ya maboresho ya sheria na mabadiliko ya vifungu vya katiba. Kwa maboresho ya sheria yakiboreshwa, lakini vile vifungu vya katiba ambavyo ndio vyenye nguvu vikabaki vile vile, hatutaweza kusaidia.
Pamoja na mapendekezo ambayo ya miswada ambayo inakwenda kupelekwa bungeni, ile mitatu kwa tume huru ya uchaguzi, mswada wa uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya pamoja na mapendekezo mengine ambayo yametolewa. Ni muhimu sana tusisahau alichokizungumza mwenyekiti wa TCD ambacho kimeongezewa nguvu na Askofu Mwamakula hapa.
Kwamba mabadiliko yale ni lazima yaendane na baadhi ya mabadiliko ya baadhi ya vifungu vya katiba.
Sheria ya uchaguzi, tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi, tukubaliane hapa kwamba hivi ina sifa gani? Ili tume ionekane ni huru, ina sifa gani? Pili, ili ionekane inatenda haki, inatakiwa iwe na sifa zipi zionekane? Vitu gani vikionekana tunasema haki imetendeka?
Kwa upande wao, mawaziri wakuu wastaafu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba pamoja na Mheshimiwa Mizengo Pinda wakizungumzia suala la uchaguzi na mchakato wa demokrasia nchini ikiwemo uhitaji wa utayari wa kisiasa kwa vyama, wamesema.
Kwa hiyo tuna safari ndefu ya kujenga demokrasia. Naamini msingi wa jambo hili au success juu ya jambo hili itategemea sana political will, utayari wa kisiasa kutoka kwa viongozi wa vyama vyote. Kwangu gathering kama hii inanipa faraja sana. Hatuwezi kubuild up democracy kwa kutumia labda chama kimoja, malalamiko yataendelea usiku na mchana.
Mimi nadhani kama tunataka kuepusha haya, tuanze kujiandaa, kuangalia sheria zetu, kuangalia kanuni zetu na hasa taratibu za kusimamia uchaguzi, ili tusije tukapata matatizo haya 2025.
Kumekuwa na maelezo na michango mbalimbali, lakini maazimio mbalimbali na makusudio ambayo yameelezwa na serikali kwamba wamekusudia kuleta miswada bungeni. Sasa nitaka nitoe wito hapa, michakato hii hapa ikishakamilika na serikali itakapoleta miswada bungeni, utaratibu uliopo wa kawaida ni kwamba bunge litaomba maoni ya wadau. Bunge litaita wadau ili lipokee maoni kwa kupitia kamati ya utawala, katiba na sheria au kamati yoyote ambayo Mheshimiwa Spika ataona inafaa kuisimamia mchakato huu.
Kutokana na baadhi ya wajumbe kutoa lawama juu ya utendaji kazi wa jeshi la polisi katika kusimamia misingi ya haki, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Salim Jumanne amesema.
Uzalendo wenyewe wa kutii sheria tulizojiwekea wenyewe ni changamoto. Lakini la pili, maandalizi ya vijana wetu kwenye vyama vya siasa wanapokwenda mikusanyiko ambapo wasimamizi wa amani hawa wapo, tunawaandaaje? Kuna lugha, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinasema dhidi ya polisi unayetaka akulinde, zenye kejeli, zenye matusi, zenye kudhalilisha kwa watu wale wale ambao unataka wakulinde. Hivi hatuwezi kwenda tukauza sera zetu bila kulazima kumzodoa zodoa mtu.